Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe amewekwa kikaangoni na waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene baada ya yeye kustaafu. Yaani mstaafu mwenyekiti huyo wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amewekwa kikaangoni na waziri George Simbachawene, na waziri huyo amemweka kikaangoni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kuwa amekwisha staafu uwenyekiti ndani ya chama hicho cha Chadema. Mtazamaji wangu, ni kusihi sana, hakikisha ya kwamba unakuwa nami doti kwa doti mpaka mwisho wa habari hii, ili sote kwa pamoja, mimi na wewe, twende tukapate kuangazia undani wa habari hii. Humu ndani tutaangazia mambo mengi sana. Kwanza kabisa tutaangazia sababu ama chanzo kilichosababisha mpaka waziri George Simbachawene amuweke kikaangoni mstaafu mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pia humu ndani kunayo mapya ambayo yameibuka baada tu ya Freeman Aikaeli Mbowe kustaafu uwenyekiti ndani ya chama cha Chadema. Siku moja mstaafu huyo Freeman Aikaeli Mbowe alijitokeza na kuzungumza mambo mengi makubwa na mazito sana. Alikwenda mbali zaidi na kuiponda serikali ama kuilipua serikali kwenye upande wa mfuko wa maendeleo ya jamii, yaani TASAF, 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 kitendo ambacho ndicho kimesababisha hivi sasa waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene kumuweka kikaangoni mstaafu huyo Freeman Aikaeli Mbowe na kuibua mapya na mazito sana, ikiwa ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kustaafu kiti ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amemjibu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kuhusiana na hoja yake aliyoitoa iliyoelezwa kubeza juhudi ya serikali ya kutaka kuondoa umaskini wa watu kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yaani TASAF, kwa kuwagawia fedha. Simbachawene ameyasema hayo Januari 22 mwaka huu wa 2025 mara baada ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa kupitia TASAF mkoani Singida, ambapo amesema TASAF ni mpango mmojawapo wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini serikali ina mipango lukuki. Nilikuwa nikisikiliza ule mkutano wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilimsikia Mheshimiwa Mbowe wakati akitoa taarifa ya chama hicho kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inataka kuondoa umaskini wa watu kupitia TASAF kwa kuwagawia fedha. Ni kweli serikali ya CCM inataka kuondoa umaskini wa watu wake, hasa wale wasiojiweza kabisa, kwa kuwasaidia kifedha, lakini pia serikali hii inatumia mfuko wa TASAF kuondoa changamoto zinazogusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa kwenda kurekebisha miundombinu pamoja na vikwazo katika maisha yao, ikiwemo ujenzi wa vivuko ili waweze kwenda mashambani kwa urahisi, hususani wakati wa msimu wa mvua, amesisitiza Simbachawene. Pia Simbachawene amesema serikali kupitia TASAF imekuwa ikijenga vituo vya afya mahali ambako kuna zahanati zisizokidhi mahitaji ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, lengo likiwa ni kupambana na umaskini. Nataka nimwambie kaka yangu Mbowe kwamba TASAF ni mpango mmojawapo wa kuwezesha wananchi wetu kiuchumi, lakini serikali yetu ina mipango mingi sana na tunayo sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, amesisitiza Simbachawene. Amesema serikali ina mfuko wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambapo kuna njia mbalimbali za za kuwagusa kiuchumi ikiwemo vijana na makundi mbalimbali, lengo likiwa ni kupambana na umaskini na kuwapa ahueni katika hali zao za maisha. Tuna mpango wa kuwawezesha kiuchumi kwa kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ambapo 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri hupelekwa kwa ajili ya kukopesha makundi hayo, ameongeza. Mbali na mipango hiyo, Simbachawene ameitaja mipango mingine ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kuwa ni utoaji ruzuku kwenye pembejeo za kilimo, utoaji wa mikopo ya elimu ya juu, ujenzi wa shule za sekondari kila kata pamoja na shule za msingi kila kijiji, utoaji wa mikopo ya elimu ya juu pamoja na matibabu bure kwa wazee. Hivi ndivyo ambavyo George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, alivyomweka aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye kwa sasa ni mstaafu Freeman Aikaeli Mbowe kikaangoni. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.